Vipi guys, kwa majina anaitwa Pastori. Today ama leo nimekuja kivingine kabisa. Nimekuja kuintroduce Tangem Wallet. Hii bana ni wallet moja kali sana afu ya kibabe yani. Ni wallet ambayo ni kakadi tu lakini kana kusaidia kusoti mambo mengi sana. Kwanza kabisa Tangem Wallet ina faida naweza kusema kuu tatu. Ya kwanza ni durability, security pamoja na portability. Kwanza kabisa nikianza na security. Hii wallet ina store cryptocurrency zako in offline mode. Maana kwamba once unapotoa coin zako kwenye blockchain fulani na kuziingiza kwenye hii wallet yako, maana zinakuwa hazina access na internet kwa sababu kadi inakuwa iko offline. Lakini compare na wallet ambazo hizi za tunazozoea kuzitumia, kwa mfano Trust Wallet. Trust Wallet most of the time kama simu yako iko connected na internet, maana yake tayari unakuwa exposed kwenye internet, na kama uko exposed kwenye internet maana yake kuna mengi, unaweza ukawa hacked. Kama simu yako ikiwa hacked au ikiwa compromised, maana yake ni rahisi kuibiwa token zako. Lakini hii inahifadhi token zako offline, sawa. Lakini ni portability, maana yake unaweza ukabeba sehemu yoyote, unaweza kuweka mfukoni, kwenye wallet au ukaiacha nyumbani, yani iko portable kuibeba, sawa. Lakini pia kingine, haihitaji kutumia USB wala kuweka chaji, sawa, compare na hizi wallet zingine, sawa. Lakini pia kingine ni durability. Hii bwana ni very durable, yani ni imara kinoma, yani ukidumbukiza kwenye maji ukamua bahati mbaya labda umenyeshewa na mvua ukaloana, haina shida. Kwa hiyo leo nitafundisha namna gani ya kuset up hiyo wallet. Kwanza kabisa inabidi uingie kwenye Play Store au App Store, download hiyo app inaitwa Tangem. Ukisha download unaweza kuifungua. Okay, ukishaifungua wallet yako itafunguka na itakutaka uenable NFC. Kwa kama simu yako haina NFC, maana yake huwezi kutumia hii app. Na most of the time simu nyingi zinakuwa na hii NFC feature. Kwa hiyo una enable, ukisha enable utaendelea au utaproceed kuendelea na setup. Okay, baada ya hapo ukishafungua ndio kama unavyoiona, sawa eh? Utaona hapo kuna slide tofauti tofauti zinazoelezea Tangem Wallet na feature zake na nini eh. Kama hapo unaona kuna ultra secure backup, kuna thousands of cryptocurrencies, kuna web3 compatible, the wallet for everyone, hivyo kuna some information. Kwa hiyo ukishasema, ukisha tap scan, sawa, ita pop up, itakutaka uscan kadi yako. Kwa hiyo nitascan kadi yangu. Kwa hiyo itakuelekeza the way pa kuiplace na kuscan. Ukishaiskani itafungua agreement. Ikishafungua agreement bana, siku hizi bana sisi tunazisomaga tu, tunaenda next, basi tuna agree. Hatuna muda wa kupoteza. Okay, baada ya hapo sasa itakwambia ugenerate keys. Lakini pia ikumbuke kwamba once hizo keys zinapokuwa generated zinakuwa kwenye kadi siku zote. Sio, umeshanielewa? Haziko exposed. Tumezoea kwamba tunaweza kugenerate key na key ukaziona kwenye wallet yako maneno yale 12, which is bad sometimes. Advantage kwa Tangem Wallet kwa sababu always, siku zote yale maneno 12 yanakaa kwenye kadi. Kwa hiyo kazi yako tu ni kuhifadhi hizo kadi zako safe place, na most of the time huwezi kupoteza kadi tatu. Kwa don't worry hata kama ukipoteza kadi au kuna mtu mwingine akakuibia hiyo kadi yako, hataweza kufanya chochote. Ushanielewa eh? Kwa sababu akienda kuskani ili aweze kuaccess your account lazima awe na access code. Sasa ile access code kama hana, maana hawezi kuingia kwenye account yako. Kwa hiyo hii kadi inakuja bila keys. Kwa once unaposema create wallet, ukitap, maana hapo ndio unafanyaje? Unatengeneza key. Hapo tayari nimeshatengeneza key. Sasa inaniambia ni backup hizo key kwenye hizo kadi zingine mbili. Kumbuka kwamba hizi kadi zimekuja tatu. Kwa moja imetumika kugenerate, afu zingine mbili nita backup sasa hizo key zangu kwenye hizo kadi zingine mbili. Kwa unaweza ukasema backup now. Baada ya kusoma maelezo hapo kama unavyoona na kuswipe swipe, utabonyeza backup now. Sawa eh? Utachukua kadi yangu ya kwanza. Kwa hapo inaniambia kwamba one backup card added. Kadi ya pili naona scan kama hivyo, tap tayari.
Kadi inaniambia kwamba kadi mbili tayari zimeshakuwa added. Kwa hiyo tayari kadi zangu zote tatu zina backup ya yale maneno yangu mangapi? 12. Kwa hapa inaniambia sasa ni create access code. Access code hii ni ya kwako sasa. Maana ni another layer of security. Kwa hiyo utatengeneza kama password tu za kwenye simu yako. Kwa utatengeneza ambazo unazitaka. Ni kama vile simu zetu. Unaweza kuwa una pattern lakini pia una passcode. Ukisahau pattern unaingiza passcode. Au fingerprint ikifeli unaingiza passcode. That's how it is. Ndio inavyofanya kazi. Kwa hiyo nitarudia kuingiza hizo passcode au hizo access code. Nitabonyeza okay. Sawa? Prepare the primary card with number hiyo hiyo. Kwa hizo kadi zimekuja na namba. Kwa hiyo itakuelekeza kadi namba fulani, sawa? Chukue afu iscan. Kwa hiyo unascan ile kadi, unasubiria muda mrefu hapo inafanya configuration. Yani ni very secure, yani ukiona yani una set one time na ichukui muda. Ndani ya dakika 2 au 3 unakuwa umeshamaliza. Kwa kadi ya kwanza tayari inakwambia tena uchukue kadi yenye namba 0834. Naichukua, naitap, afu na hold kama nilivyofanya mara ya kwanza, namaliza. Kwa maana yake nitafanya hivyo kwa kadi zote. Nitatap, nitasubiri sekunde hizo kama 15. Make sure una hold muda mrefu mpaka hizo sekunde ziishe. Kwa baada ya hapo itaniambia ni backup tena kadi ya pili yenye namba 0859. Kwa nita click backup hapo tena nita tap kwa sekunde hizo kama 15, nitakuwa nimemaliza mchezo tayari. Hooray, success. Your wallet card is configured and ready for use. Okay, kwa baada ya hapo itafunguka. Kama simu yako inaruhusu fingerprint, itakuruhusu utumie biometric, au kama ni iPhone itakuruhusu kutumia Face ID. Kwa baada ya hapo utakuwa umeingia kwenye wallet yako. Kama tunavyoona ina token mbili au ina coin mbili, Bitcoin na Ethereum. Kwa hiyo ni ka dashboard fulani hivi kana kuonyesha pia balance yako kwa pale juu ya vitu kama hivyo. Ukiswipe kwa kwenda chini una refresh kwa ajili ya ku refresh price na vitu kama hivyo. Kwa ukitaka kuongeza unasema manage tokens, una click hapo, zinatokea list za cryptocurrency unazozitaka. There are so many, yani ziko nyingi kishenzi, yani ziko nyingi mno, na bado zingine zinaongezwa taratibu taratibu na timu. Kwa hiyo kama huioni unaweza ukaisearch afu card.